E bana, hapa tumekusogezea makocha ambao katika msimu huu mpya wa mwaka 2024 2025, huku ligi ikiwa ni changa, yani bado changa kabisa, yani bado ni changa, bado ya moto, huku tukiwa tuna takribani michezo michache sana, hususan katika timu ikiwemo pia Azam ambao wao mapema kabisa, bado ni mapema. Sasa hapa nataka niweze kusogezea makocha ambao wamekwisha kuondoka hadi hivi sasa, ambao wameshakwisha kufukuzwa. Wa kwanza ni David Ouma. David Ouma bana ni mmoja kati ya kocha wa Coastal Union ambaye ameweza kuondoka ndani ya kikosi hicho. Sababu kubwa iliyomfanya aweze kuondoka pale ni mara tu baada ya kupoteza pia mchezo dhidi ya Bravos katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Ameweza kupoteza mchezo huo, kisha klabu hii ya Coastal Union wakaona pia waweze kuachana naye. Pia sababu kubwa iliyofanya aweze kuondoka pia ni kwa upande wa ngao ya jamii, pia moja kati ya matokeo ya kufungwa pia na Azam pia iliweza kumpelekea kocha huyu aweze kujitengenezea rekodi mbaya ya kuweza kuondoka katika klabu hiyo, ambapo tayari Coastal Union wameweza kuachana naye, na kwa sasa kocha aliyekuja kuchukua vikoba vyake anafahamika kama Dominique Niyonzima ambaye ni raia wa Burundi, ambaye sasa ni kocha mkuu wa klabu hii, ambapo ni kocha huyu ni mpya kabisa. Tuje kwa upande mwingine sasa, katika upande wa kocha mwingine ambaye ameweza kuondoka ndani ya kikosi katika ligi yetu. Kocha mwingine ni Mwinyi Zahera. Mwinyi Zahera bana ameweza kuondoka katika kikosi cha Namungo FC. Namungo ameweza kuachana naye. Kuna sababu nyingi zilizopelekea aweze kuachana naye, sababu nyingi za kutosha kede kede, ambapo pia moja kati ya sababu pia na yeye pia aliweza kulizia kwamba anataka kuondoka. Kwa hivyo wakaona ni vyema pia waweze kuachana naye kocha huyu. Basi tumalizia na kocha mwingine wakiwa ni makocha watatu. Huyu ni Yusuf Dabo. Yusuf Dabo bana ni kocha wa Azam. Ameweza kuondoka sababu zikiwa kede kede. Sababu kubwa ilifanya aweze kuondoka kutokana na matokeo mabovu mengi sana yaliyojitokeza, hususan tukianzia katika mchezo wa klabu bingwa wa APR ambapo kuna makosa yalitokea. Hivyo namna hiyo hapo utapata tena michezo mbalimbali na rekodi nyingi sana ikiwemo katika yale makubaliano ambayo waweza kukubaliana. Wakati wanakubaliana katika msimu ulioisha aliweza kusema ataifikisha timu hii katika nafasi nzuri. Ni kweli aliweza kuifikisha hatua ya pili. Sasa wakaweza kuingia pia mezani kuweza kuona itakuwaje. Akaahidi kwamba timu hii pia ataibebesha klabu bingwa au kuifikisha katika hatua nzuri. Pia aliweza kuahidi vitu vingi sana. Lakini tunakumbuka katika mchezo pia wa kwanza kabisa wa klabu bingwa ameweza kutolewa. Pia sasa tunakuja pia ameshindwa kutwaa pia ngao ya jamii katika mchezo wa Yanga pamoja na Azam. Pia unapata kuona sababu nyingine kubwa katika upande wa ligi kuu ambapo ameanza vibaya katika mchezo wa JKT. Aliweza kuanza vibaya akitoka sare na JKT, kitu ambacho pia kilifanya uongozi wa Azam FC waweze kufikiria namna gani ambavyo watafanya ili kusudi waweze kuona namna gani kuleta ushindani, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaendelea halafu ndivyo sivyo. Lakini kwa sasa mambo ndio hayo hapo. Makocha hao tayari wameshakwisha kuondoka ndani ya vikosi vyao, ambapo Yusuf Dabo Azam FC, alafu mwingine huyu ni David Ouma Coastal Union, alafu mwingine ni huyu Mwinyi Zahera ambaye ni kocha wa Namungo katika msimu huu mpya. Tayari karata ndio imeanza hivyo. Sio ni kawaida sana katika upande wa vilabu, hata vilabu vikubwa vya Simba tumepata kuona makocha wengi wamefukuzwa kutokana na rekodi mbovu za matokeo. Pia katika vilabu mbalimbali wamekuwa wakifukuzwa makocha kwa sababu ya matokeo mabovu.